Kwa upande wangu leo nimekuja kwa sababu kuu mbili. Kwanza, kushiriki kama mdau wa michezo kwa ajili ya kujionea mashindano haya kwa macho yangu. Leo nataka nami nishuhudie live au mbashara, sio kusikia tu au kuona kwenye TV. Sababu ya pili ni kufungua rasmi mashindano haya ya MKWAWA Rally of Tanzania. Namshukuru sana ndugu Ahmed Huwel, mtendaji mkuu wa Mkwawa Group of Companies, sio tu kama mwanamichezo bali pia kama mwekezaji mwenye moyo wa kizalendo. Kupitia kampuni zake ametengeneza fursa nyingi za ajira kwa vijana, kina mama na makundi mbalimbali ya wajasiriamali. Serikali inakuunga mkono kwa moyo wote, kwa sababu kupitia mashindano haya uchumi wa eneo letu unakuwa. Tunategemea kupeperusha bendera ya yetu vyema.
Morogoro ina uwezo mkubwa wa kuhost, wa kuhimili mashindano haya, lakini pia ni kielelezo cha mvuto wa Morogoro, lakini pia ni kielelezo cha uwezo wa serikali ya Tanzania kwa ujumla, kwamba vitu hivi ambavyo vina mtazamo, vina sura, watu wa kimataifa ambao mmeona kuna madereva waliowahi kushiriki ubingwa wa dunia wamekuja ndani ya Morogoro, wamekuja ndani ya Tanzania. Hiyo ni kielelezo kikubwa sana. Yaani unajua sisi tuna kawaida kuona mambo mepesi mepesi. Haya sio mambo mepesi, ni mambo makubwa sana. Naomba watu wa shirikisho la dunia FIA kwamba mwaka huu kama hii ni chachu chachu kachumbari, basi mwakani wailete tena, ili mwakani tujipange na iwe kitu kikubwa zaidi sana kwa hapa Morogoro na kwa Tanzania.
Nchi yetu imefanikiwa sana katika mbio za marathon, lakini pia tumefanikiwa sana kwenye mpira wa miguu ambapo tuna AFCON na sasa tuna rally ya Afrika ambayo imekuja Tanzania. Hii ni kiashiria kwamba Tanzania sasa tuko tayari, na kwa tafsiri hiyo tuko tayari kupokea mashindano makubwa zaidi.
Katika hali ambayo tunayo sasa hivi, nakaribisha dereva wote nje ya nchi, ndani ya nchi, waende salama, wamalize mashindano vizuri na mshindi apate ambayo anaweza kuendesha gari vema na kwa mbio.
Kufanyika michezo hii kiuchumi pia inainua vitu mbalimbali, kwa sababu bidhaa nyingi zinakuwa zinahusika na mizunguko ya vitu mbalimbali inakuwa inaweza kufanyika. Kupitia uchumi inaweza ikakuza faida mbalimbali kupitia hata katika sekta ya utalii na sekta mbalimbali ambazo zinaweza kukuza uchumi wetu wa nje na ndani ya nchi.